Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza tutti frutti za papayu ambazo unatumia kupambia keki ama dessert kama ice cream. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji papayu bichi ambalo halijaiva, sukari kikombe kimoja na robo tatu, yani kikombe kisijae, maji nitatumia kiasi vikombe vitatu, na rangi ya chakula niko na rangi tofauti, niko na ya kijani, ya manjano, ya machungwa pamoja na nyekundu, ama unaweza kutumia rangi zozote utakazopendelea. Kwanza kabisa utakata papayu lako mara mbili na kisha utatoa mbegu za ndani kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kutoa mbegu za ndani za papayu, kisha utakata maganda yake. Ukishamaliza kukata maganda ya papayu, kisha utakata vinyuzi vya katikati kama unavyoona katika video. Alafu utakata papayu zako kwa urefu na kisha utakata vipande vidogo vidogo kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kukata papayu zako kwa vipande vidogo vidogo, kisha utaweka katika sufuria ya kiasi na utamimina maji takribani vikombe vitatu na utafunika uwache papayu zako zitokote takribani dakika 5 mpaka 7. Usiwache papayu zako zikaiva kabisa, zinatakikana zitokote takribani dakika 5 mpaka 7. Zikishakuwa tayari utatoa katika moto. Ukishatoa papayu zako katika moto, utachukua kichungio na utazitoa maji. Katika pani yako ya kiasi ama unaweza kutumia sufuria, utaweka maji vikombe viwili pamoja na sukari kikombe kimoja na robo tatu, yani kikombe kisijai, na utakoroga vizuri, uache sukari yako ichanganyike vizuri na maji. Ukishaona sukari imechanganyika vizuri na maji, na kisha utaweka papayu zako na utakoroga kiasi na utawacha ipikike ama kutokota mpaka papayu ziive na sukari ianze kunata. Ukishaona sukari inanata na papayu zako zimeiva, mwisho kabisa utaweka arki ya vanila kijiko nusu kidogo na utachanganya vizuri, na papayu zako zitakuwa ziko tayari na utatoa katika moto uweke kando.
Na kama unavyoona katika video, nimeshakwisha tayari kugawa papayu zangu mara tatu. Unaweza kuzigawa mara 4 ama 5, itategemea na rangi utakazopendelea. Kwangu mimi nitatumia rangi tatu ya nyekundu, kijani pamoja na machungwa. Nitaweka rangi kidogo kidogo kama unavyoona katika video, alafu nitachanganya papayu zangu vizuri ili rangi ipate kukolea vizuri. Ukishamaliza kuchanganya rangi zako vizuri, utaziwacha katika kibakuli takribani dakika 20 ama nusu saa ili rangi zipate kukolea vizuri. Baada ya nusu saa, papayu zetu zimeshashika rangi kama unavyoona katika video. Utachukua kitchen towel ama unaweza kutumia kitambaa kisafi na utaziweka katika kitchen towel na utawacha zikauke takribani jisaji moja ama masaa mawili. Tutti frutti zako zikishakauka kabisa, kisha utaweka katika container kama hii na utaweka katika friji na zinaweza kukaa kwa muda wa wiki 6 mpaka 8. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.